Ajili ya yote mema mazuri mno ambayo umeyatenda kwetu sisi asubuhi ya leo. Tunajikabidhi katika mikono yako wakati huu tunapokwenda kusikia neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mungu wetu, ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana Praise. Mungu awabariki sana Praise. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya asubuhi ya leo, kwa sababu ametupa neema na uzima tele na afya njema na ushindi wa kutosha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi niwakaribishe katika ibada hii ya neno la Mungu. Tumekwisha kuimba na kumshukuru Mungu na kumtukuza. Sasa ni wakati wa kusikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka tuko pamoja. Amen. Na vijana wetu wanafanya kila wanaloweza ili tuwe live, tuwe mubashara katika mitandao yetu ya kijamii. Kwa hiyo mahali popote uliko, popote ulipo, rafiki yetu, mpendwa mwenzetu, mshirika mwenzetu ambaye uko mbali, tuko pamoja na wewe. Kumbuka nyumbani sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka kuzungumza maneno ya Mungu kwenye kichwa kinachosema kukabili kitisho cha Senakeribu. Kukabili kitisho cha Senakeribu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona kichwa kigumu, wala usipate shida. Cha msingi ni kwamba tutakapokuwa tumetoka kwa dakika hizi, utakuwa angalau Mungu amekusaidia, umepata kitu fulani cha kurudi nacho nyumbani. Baada ya kumaliza wiki zima la misukosuko na shughuli nyingi na pilika pilika huku na kule, sasa ni wakati ambao Mungu anataka upate chochote kama chakula kwa ajili ya wiki lingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hali ya kawaida kwenye maisha yetu haya ya vita vya kiroho, adui anatumia mbinu nyingi tofauti tofauti, na moja ya mbinu ambazo anazitumia ni kitisho, ni kutishia. Haleluya. Wale watu wa vita wao wanakumbuka gunboot diplomacy. Unaweza ukamtishia mtu, kwa kumtishia tu ukawa umemshinda, akawa amenyong'onyea. Kwa hiyo na shetani naye anatumia vitisho. Haleluya. Anatumia vitisho. Na sasa tuangalie kutoka kanisa la Agano la Kale, tulete sasa katika wakati wetu huu wa sasa, tuone ni nini tunachoweza kujifunza asubuhi ya leo kuhusiana na maneno haya. Kwa hiyo twende kwa pamoja katika kitabu chetu cha Wafalme wa Pili 18, tutasoma 17 mpaka 25, alafu tutaruka tutakwenda 31 mpaka 33. Wafalme wa Pili ndio hapo hasa tutakaa. Wafalme wa Pili mlango wa 17, 23, 17 mpaka 25 na 31 mpaka 33. Asante, aliyepata anaweza kunisaidia.
Mfalme wa Ashuru akawatuma jemedari wake na mkuu wa matowashi na amiri wake Toka Lakishi kwa mfalme Hezekia huko Yerusalemu pamoja na jeshi kubwa. Nao wakakwea wakafika Yerusalemu. Na walipokwisha kufika, wakaja wakasimama karibu na mfereji wa birika la juu lililo katika njia kuu ya kuendea uwanda wa Dobi. Na walipokwisha kumwita mfalme, wakatokewa na Eliakimu mwana wa Hilkia aliyekuwa msimamizi wa nyumba ya mfalme, na Shebna mwandishi, na Yosia mwana wa Asafu mwenye kuandika tarehe. Yule amiri akawaambia, haya, mwambieni Hezekia kusema, mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru asema hivi, ni tumaini gani hili unalolitumainia? Wewe wasema, lakini ni maneno yasiyo na maana, kwamba lipo shauri na zipo nguvu kwa vita hivi. Basi unamtumaini nani hata ukaniasi mimi? Sasa tazama, unaitumainia fimbo ya mwanzi huu uliopondeka, yaani Misri, ambayo mtu akitegemea humwingia mkononi na kumchoma.
Jambo la kwanza, anahoji kuhusu imani, kuhusu tumaini. Anasema ni tumaini gani ambalo nyinyi mnalitumaini? Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha pili anasema kwamba tumaini lenu liko katika maneno. Yaani tumaini lenu ni la maneno tu. Yule bwana wamekuja wanasema ni la maneno, na ni kweli ilikuwa maneno. Yalikuwa maneno kwa sababu wangekuwa na nini sasa? Walikuwa na maneno, wanazungumza tu, Mungu wetu yuko atatusaidia. Sasa Mungu mwenyewe yuko wapi? Sisi wenzenu tunachonga Mungu na sasa Mungu wenu yuko wapi? Na kipindi hiki nimewaambia ilikuwa ni kipindi ambacho ni mabaki tu ya Israeli ndio waliobaki wachache tu. Kwa hiyo walikuwa hawana jeshi, hawana silaha za kutosha. Haleluya. Na wao wenyewe ni wachache. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa na haki, anakuja kuwauliza kwamba sasa ni tumaini gani hivi mlivyo, kwa nini mnashindwa kusalenda? Haleluya. Unajua, unapotembea mtaani, msichana mdogo mdogo si kama wewe hapo karibu, mdogo wanakushangaa wewe na wewe. Sasa msichana mdogo anatembea sasa, nina Yesu sawa, na Yesu, mbona hatuoni Yesu? Haleluya. Watu wanapotuangalia ni tumaini gani nyinyi mmesimama wapi? Tumaini lenu liko katika maneno tu. Na hawa kweli walikuwa katika maneno, walikuwa katika ukiri, walikuwa wanaendelea kumkiri Mungu kwamba Mungu, pamoja na kwamba hao wenzetu wengine wote wametekwa, lakini bado tunamwamini Mungu, bado tunamtegemea Mungu, bado tunamsubiri Mungu, bado tunaiamini nguvu ya Mungu. Haleluya. Ujumbe wa Senakeribu ukaendelea kuhoji, wakasema naona kama mnamtegemea Misri. Kwa kipindi hiki wa Misri, taifa la Misri ndio lilikuwa linasaidia sasa kidogo hawa Waisraeli waliobaki. Kwa hiyo lilikuwa linawasaidia. Asema mnamtegemea Israeli. Akasema mnamtegemea Israeli, hamjui kwamba yeye ni mwanzi, ni fimbo ya mwanzi uliopondeka. Umewahi kuwa na fimbo ya mwanzi? Ile fimbo ya mwanzi kama imepondwa pondwa huku juu, ukiishika ni rahisi kukukata. Kwa hiyo ilikuwa methali yao kwamba mnamtegemea mtu ambaye atakuja kuwaumiza baadaye. Haleluya, haleluya. Ni ukweli. Uko wakati ambao tunatumaini vitu vya mwili, uko wakati ambao tunatumaini ndugu, uko wakati ambao tunatumaini vitu vya kawaida, ni vya muda tu, lakini yuko Mungu wetu. Haleluya, yuko Mungu wetu. Lakini kibaya zaidi, Senakeribu aliendelea kutishia. Tukisoma pale 21 mpaka 25 Na utanisomea hiyo, tumeshasoma, utanisomea tena mlango wa 19 10 mpaka 11. Hebu soma pale. Soma pale.
Tazama, umesikia ni mambo gani wafalme wa Ashuru waliozitenda nchi zote kwa kuziangamiza kabisa. Je, utaokoka wewe?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme wa Ashuru anatishia, anasema, hebu jaribu kuangalia uzoefu, hebu jaribu kuuliza kwa wenzio, uliona wapi Mungu huyo ambaye anaweza kukuponya wewe na mkono wa Ashuru? Mfalme wa Ashuru. Ni kweli mkono wa mfalme wa Ashuru ulikuwa mkono wa chuma kwa kipindi hicho, ulikuwa na nguvu nyingi. Kwa hiyo anasema kwamba mfalme wanawaambia sasa kwamba mtumishi huyo anayewahubiria, mtumishi huyo anayewachunga asiwadanganye, msije mkadanganyika. Nyinyi waumini msije mkadanganyika, msidanganywe na maneno. Ni maneno matupu. Nani anaweza kumuokoa mtu? Ni Mungu gani anaweza kumuokoa na mkono wa Ashuru? Ulizeni. Anajaribu kufananisha, uliza hapa na hapa na hapa, uone kama mnaweza kuokolewa. Haleluya. Ni maswali gani ambayo wewe umeulizwa hata asubuhi ya leo, wiki zima lililopita, jana na juzi? Ni maswali gani ambayo unaulizwa? Imani yako imetikiswa kiasi gani? Una sheki kiasi gani? Zipo nyakati ambazo Mungu anaweza akaonekana kama ameshindwa. Hai, kuona? Yani inaonekana kama Mungu ameshindwa hivi. Kwa sababu ni kama hapigani hivi. Ni kama wanamshinda. Ni kama adui ana nguvu. Ni kama adui ana sauti kubwa kuliko Mungu. Ziko nyakati kama hizo. Haleluya. Na ziko nyakati ambazo Mungu mwenyewe sasa kama hajashindwa basi anaonekana kama ametuchukia hivi. Ni kama ametutupa hivi. Ni kama hajali tena na sisi. Kule Ulaya ziko nchi ambazo nyakati za baridi kunakuwa na barafu nyingi. Sawa? Kwa hiyo usiku pale, ukiwa usiku libarafu linaanguka barabarani na kila mahali. Sawa? Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kimefreeze. Lakini ni kazi ya serikali asubuhi kukicha wanaondoa lile libarafu lote ili maisha tena yaendelee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama shetani ameweka libarafu wiki nzima, ni kazi ya Injili kuliondoa libarafu lote. Haleluya. Ili watu warudi tena kwenye maisha yao ya kawaida, warudi tena kwenye imani yao. Senakeribu anatishia, ana vitisho. Ukizungumza maneno ya Mungu, neno la Mungu sasa hivi kidogo kidogo linapungua nguvu. Ukilisema sana, wewe bwana wewe. Haleluya. Watumishi wa Mungu sasa hivi kama hawasikii, wakisema, wakijitokeza kwa kifua, wewe. Kifua hicho wewe. Hey. Hey. Uliza. Uliza historia inavyosema, uliza habari za siku mbili tatu, nenda kwenye mtandao kaangalie. Hey, usitokeze kifua wewe. Yule bwana alipokufa yule, sasa kwenye mtandao, yule aliyesema corona haina nguvu amekufa. Wakaandika title, wakaandika itabaki hivyo hivyo, corona haina nguvu kwa Yesu. Haleluya. Itabaki hivyo hivyo, haiwezi kugeuka. Haleluya. Iwe kusini, iwe kaskazini, Yesu atabaki kuwa Yesu.
Iwe magharibi, iwe wapi, Yesu atabaki kuwa Yesu. Haleluya. Hey, kesho mkisikia na mimi nakohoa, mseme alisema yeye mwenyewe sasa. Alikuwa anasema pale sasa na yeye anakohoa. Endeleeni kusema Yesu anaponya. Haleluya. Bado atabaki kuwa Yesu anaponya. Usishuke moyo. Usikubaliane na Senakeribu. Kamwe, kamwe, kamwe. Yesu atabaki kuwa Yesu. Haleluya. Nguvu zake zitabaki kuwa nguvu.